Asifiwe Bwana. Alinikomboa kwa damu. Asifiwe Bwana. Alinikomboa kwa damu. Na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Chini ya ule mti msumbufu niliomba utakatifu, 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 utakatifu. Chini ya ule mti msumbufu niliomba utakatifu, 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 utakatifu. Asifiwe Bwana. Alinikomboa kwa damu. Asifiwe Bwana. Alinikomboa kwa damu. Na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Damu yake Yesu ya thamani huniokoa. Makosani, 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 makosani. Damu yake Yesu ya thamani huniokoa. Makosani, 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 makosani. Asifiwe Bwana. Alinikomboa kwa damu. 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 Na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe.
Watu wa Mungu, ningependa kuwasalimu. God is good and all the time. Namshukuru Mungu sababu ametupatia nafasi, tumefika siku ingine.
Mahala ambapo tunataka kuingia katika mafundisho yetu vile iliko mpangilio, ili tupate kupokea neno la wokovu ambalo linatoka kwa Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Wapenzi, katika kipindi hiki natumaini kwamba vile tunaendelea kujifundisha kila wakati na neno hili vile linaendelea kukufikia, ni tumaini langu kwamba unaendelea kubarikiwa. Najua kwamba kipindi hiki shetani afurahi kuona jambo hili likukufikia, lakini mapenzi ya Mwenyezi kunipatia nafasi na uwezo na ujuzi huu ili neno hili lipate kufikia katika kipindi hiki cha COVID-19. Nataka nisungumze jambo ambalo nimeona ni muhimu sana ili nipate kulileta kwako siku ya leo. Na jambo hili lile linasema kwamba winning your heart, winning your wallet. Winning your heart, winning your wallet. Jambo hili ni jambo muhimu sana, kwamba Mungu aliumba mtu kwa mfano wake na akamweka mwanadamu kukaa katika duniani ili apate kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini naomba uelewe kwamba wakati Mungu alikuwa anaomba mwanadamu, hapo mwanzo kulikuwako na neno, na neno lilikuwa Mungu mwenyewe, na neno ni Yesu mwenyewe. Ndio hata siku ya leo alipokuwa anapaa kwenda mbinguni, akatuachia hili neno kupitia kwa Roho Mtakatifu ili tupate kulizungumza na neno hili lipate kuleta wokovu kwa wale watu ambao wanalipokea. Mpenzi, Biblia inatuelezea kwamba duniani kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni lile kundi ambalo litapokea neno hili, na kundi lingine ni lile kundi ambalo litalikataa neno hili. Lakini hata hivyo nataka nikuelezee kwamba kuna tofauti kati ya wale ambao wamepokea neno hili na wale ambao wamelikataa neno hili. Kwa hivyo Biblia inatuelezea ni Yohana 1, Yohana Injili 1, unaposoma katika mstari wa 11, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Yesu alikuja kwake. Ulimwengu uliumbwa kwa mikono ya Mwenyezi, na ulimwengu ni wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Basi Yesu akawa anatembea, Biblia inaelezea akaja kwake, lakini wale watu hawakumpokea. Kwa sababu gani? Hawakumjua. Fungu lake la 12 nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Wale wote waliompokea Yesu alipokuja duniani ili afe kwa ajili ya dhambi zako na mimi. Biblia inasema kwamba wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioliamini jina lake. Watu wa Mungu, ninawaomba na kuwasihi kwa heshima, katika kipindi hiki Yesu anakutafuta na Yesu anakuja mpaka kwako. Ni ombi langu kwamba upate kumpokea, kwa sababu hataweza kukufanya kuitwa mtoto wake. Na ukiwa umeitwa mtoto wake, Biblia inasema kwamba waliozaliwa sio kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Wale ambao wote waliomkubali akawapatia uwezo kuitwa binti na wana wake. Lakini hawa watu hawakusaliwa na mwanadamu, hawakusaliwa na damu ya mwanadamu, lakini wamesaliwa na Mungu mwenyewe. Mpenzi, na kuzungumzia wakati huu nikijua kwamba Wewe ulizaliwa na mwanadamu. Wewe ulizaliwa na mke pamoja na mume. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu anataka akubadilishe ili kwamba ijapo ulizaliwa na mwanadamu. Mtumishi wa Mungu ambaye ni Ayubu anasema mtu yeyote yule ambaye alizaliwa na mwanadamu siku zake za kuishi ni kidogo sana, na ijapo anakaa hiyo miaka anakaa, ako na shida nyingi. Kwa hivyo wale wote waliozaliwa na mwanadamu ndio Yesu amekujia. Biblia inatuelezea kwamba kuna wale ambao walimkataa na kuna wale ambao walimpokea ili wakaitwa pindi na wana wa Mungu, kwa sababu wote waliozaliwa na mwanadamu ni wenye dhambi na wao wamelaaniwa mauti ya milele kama si Yesu Kristo ambaye alilipa deni. Sasa mpenzi, nataka nikueleze kwamba Mungu anakuzungumzia siku ya leo na anasema kwamba kama basi unataka kuitwa mtoto wa Mungu, ni lazima upate kuzaliwa na Mungu mwenyewe kupitia kwa Roho Mtakatifu na mwanawe Yesu Kristo aliyekuja akafa kwa ajili ya dhambi zako. Hili neno linakufaa kwamba upate kumbatia moyo wako, basi hata Yesu apataweza kufikia vile vyote ambavyo amekubariki kwavyo. The Bible says if anybody is in Jesus Christ becomes a new creation. Kama mtu ako ndani ya Yesu Kristo, sasa huyo mtu amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na mapya yamekuja. Ya kale ni gani yale? Ya kale ni yale kwamba mwanadamu aliyezaliwa na Adamu wa kwanza alikuwa amelaaniwa kifo na kifo kinamwandama kwa sababu aliasi. Lakini mapya ni yapi yale? Mapya ni yale kwamba kupitia kwa Yesu Kristo umezaliwa na Mungu mwenyewe. Sasa wewe ni Mungu, ni mtoto wa Mungu, hakuna kifo kitakuja kwako. Therefore, when you are in Jesus Christ, the Bible says you are a new creation. Kuna wale watu ambao wanasimama na kusema mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana wangu, lakini matendo yao na mienendo yao yawakana. Biblia inataka ikuelezee mpenzi kwamba ukiwa umezaliwa na ukiwa umempokea Yesu Kristo, ni lazima huwe kiumbe kipya, na mienendo yako, matendo yako, mazungumzo yako, mavazi yako ni lazima yapate kuambatana na yale mafundisho Mungu anatupatia, kwa sababu wewe umezaliwa kwa mpya. And therefore, as Jesus is going to win your heart, he will be able also to win your wallet. Watu wengine hawajui kwamba Biblia inasema where your wealth is, that is where your soul is. Mahali ambapo utajiri wako hupo, hapo ndio moyo wako hupo. Kwa hivyo watu wa Mungu, tusije tukadanganyane kwa kusema kwamba tumempata Mungu na Mungu ni mwokozi wetu kupitia kwa Yesu, lakini hila tu hajapokea hawa wallets. Nataka nizungumze jambo moja. Siku moja Yesu akawa anateremuka, na Yesu akiwa anateremuka, Biblia inatuelezea kwamba alipitia nchi ya Jericho. Mji wa Jericho ndio Yesu alikuwa anapita, na akipita pale, Biblia inaeleza kwamba alikuwa anataka kusudi apate kufanya jambo lile ambalo mwanadamu hakuwa analitarajia kwamba Yesu mwenyewe angelifanya. Nataka nizungumze katika kitabu cha Luke ni 19 mstari wake ukianza wa kwanza kuteremka chini, inamzungumzia kuhusu kisa cha mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Zakayo. Na Biblia inasema kwamba naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri, naye alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu.
maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Wakati Yesu anatembea, hako na kusudi kwamba anataka akufikie wewe. Yesu ako na kusudi kwamba anakutafuta mahali popote pale uliko. Huyu mtoza ushuru kwa majina anaitwa Zakayo. Biblia inaelezea kwamba alikuwa anakaa Jeriko, na Yesu akaamua kwenda Jeriko. Na ujue kwamba Jeriko hapo ndio watu wa aina tofauti tofauti walikuwa wanakaa. Kama ni wauaji walikuwa pale. Nakumbuka kisa kile, mtu mmoja alikuwa anateremka kwenda Jeriko, alafu akakutana magaidi wakampiga pale. Kuhani akapita hakumsaidia, Levite akapita hakumsaidia, lakini Msamaria akakuja akamsaidia. Kwa hivyo katika Jeriko kulikuwa na watu tofauti tofauti. Magaidi yalikuwa pale, wanyang'anyi walikuwa pale, washerati walikuwa pale, watu ambao hawakuwa wanamjua Mungu, makafiri kama Zakayo walikuwa pale, watoza ushuru wote, kwa sababu walikuwa hawakupendwa na watu katika familia zao, kwa sababu mtoza ushuru alikuwa anajulikana kama mtu wa mataifa, wote walikuwa wanakaa pale. Lakini Yesu akijua kwamba kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Zakayo, akawa na sababu ya kuenda pale ili apate kukutana na Zakayo. Na Zakayo naye alikuwa amesikia miujiza Yesu alikuwa amefanya. Biblia inasema kwamba kwa sababu Yesu alikuwa anafanya miujiza, miujiza ya ile ambayo ilimstua Zakayo ni kisa cha Lazaro. Kusikia kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Yesu amefufua Lazaro mwenye amekaa siku nyingi katika kaburi. Basi naye akawa na tumaini kwamba siku moja ataweza kumuona huyu Yesu ni nani. Basi aliposikia kwamba Yesu anateremuka kuja Jeriko, Biblia inasema Zakayo akakimbia akapanda kwa mkuyu ili apate kumuona Yesu, kusudi amuone huyu Yesu ni nani. Nataka nikwambie mpenzi, kabla haujakuwa a new creation, kabla haujakuwa kiumbe kipya, you have to fix yourself where your Lord Jesus Christ is able to find you. Fix yourself. Watu wengine wamekataa kuja kanisani, wamehubiriwa, wamehubiriwa mpaka wamekataa kabisa. But the Bible says, find yourself in a position when Jesus Christ is passing, you will be able to be found. Zakayo yeye akajua kwamba ili apate kumuona Yesu, kwa sababu alikuwa mfupi kwa kimo, akaamua kwamba atakimbia apande juu ya mkuyu, ajifiche mle ndani kwa matawi ili asionekane, lakini amuone Yesu. The Bible records verse 5, na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani pako. Yesu anajua na anaelewa mahali popote pale uliko. Mahali ulilala jana, Yesu anajua. Chenye ulikula jana, Yesu anajua. Vile unapanga kesho na leo, Yesu anajua. Kwa hivyo akajua kwamba hapa kwa mkuyu juu kuna mtu ambaye anaitwa Zakayo. The Bible says kwamba Yesu akamwambia Zakayo, Zakayo, shuka chini, leo imenipasa kuwa mgeni nyumbani pako pale. Biblia inaeleza kwamba pasipo kutisha akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa watu wenye dhambi. Ndugu, nataka nikueleze kwamba vile unakaa kijiji kinakuelewa, watu wanakuelewa, wengine ni wale ambao wanakuona kwamba wewe hauna nafasi mbinguni. Zakayo alikuwa mmoja wao, kwa sababu alikuwa mtoza ushuru na alikuwa mnyang'anyi. Watu walikuwa wanamuona kama ni mwenye dhambi, lakini because God loves a sinner and hates sin, Ikambidi kwamba apate kuingia kwa Zakayo. Lakini Biblia inasema kwamba watu walianza kunung'unika, wakasema ameanza kuingia kwa nyumba za wenye dhambi. Hapo sasa ndio Biblia inatuelezea kwamba wakati Zakayo alimpokea Yesu, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. When Jesus Christ obtained the soul of Zacchaeus, Zacchaeus surrendered his wallet. Wakati Yesu alimpokea Zakayo, hakumpokea Zakayo peke yake, lakini alimpokea Zakayo pamoja na wallet yake, kile kibeti chake, mali yake yote ya Zakayo Yesu aliyapata. Therefore, ndio sababu leo nimeamua nikwambie kwamba winning your soul, winning your heart, winning your wallet. Ndugu, I want to imagine, kwa sababu wale watu walikuwa wananung'unika na kusema kwamba ameingia, ameanza kukula na wenye dhambi, kwa sababu Zakayo ni mtoza ushuru, na ilikuwa ni sheria kwamba kila mtu alikuwa anatoa ushuru. Basi Zakayo aliwashangaza wengi wale ambao walikuwa wanalalamika. Ndiposa hata mimi nataka nikuambie kwamba siku ya leo utaweza kuwashangaza wengi wale ambao wanafikiria kwamba huwezi kuitwa binti na mwana wa Mungu. Zakayo akasimama akasema, nusu ya mali yangu, nusu ya mali yangu nitawapa maskini. Na ukumbuke kwamba watu walikuwa wengi pale. Wengine walikuja kuona miujiza ya Yesu. Wengine walikuwa wamekuja ili wapate kukula chakula, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wherever Jesus is they could not go hungry. Kwa hivyo wengine walikuwa wanasubiri kwa sababu waliona Yesu alikuwa amewalisha watu 5,000. Kwa hivyo walikuwa pale wakisubiri wapate kulishwa. Hata Zakayo alipotamka hilo likawagusa watu wengi sana. Biblia inaelezea kwamba Zakayo akasimama akasema, Bwana, tazama, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahamu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. That is good news. That the Son of God, the Son of God had come to seek and save the lost. Ndugu, nataka nikuulizie, wewe saizi uko wapi? Umejiweka wapi? Wengine ni wale ambao wanakaa katika nyumba ya starehe. Yesu anakuhitaji. Is passing through there. Will you fix yourself mahali ambapo ataweza kukupata? Biblia inaelezea kwamba Yesu anakubali ukuje vile ulivyo, upate kutangaza kwamba wewe umeona makosa yako. Zakayo hakuona haya kusema kwamba kweli nimeiba, kweli nimedanganya, kweli nimekukosea. Akasimama akasema, chochote kile ambacho nimemnyang'anya mtu nitamrudishia mara nne, na nusu ya mali yangu nitawapa maskini. And in this context, I want to tell you, Zacchaeus started to apply a new syllabus. He knew what to save and he knew what to spend. Kwa sababu alikuwa anajua kwamba akiwa tajiri yeye amekuwa amefika. Lakini Yesu akamwambia la sivyo, salvation comes once you have received the Son of God. That's why, my brother and sister, Nataka nikuelezee kwamba huyu Yesu ambaye alimkuta Zakayo, hata leo hivi na wewe ni lazima apate kukukuta. Sasa nataka niulize kwamba what did Jesus do to Zacchaeus? Wakati Zakayo ametoa nusu ya mali yake akawapa masikini, alafu akamrudishia mara nne yeyote yule ambaye alikuwa amemnyang'anya. Nataka nikuelezee kwamba kiasi hiki na umbali huu Zakayo alikuwa analipa deni. Zakayo alikuwa analipa deni. Je, wewe uko na deni haujamulipa Mungu? Kama haujakuja kanisa, ndugu, nataka nikueleze kwamba hilo ni deni Mungu analisubiri upate kulilipa. Ingia kanisani ili upate kuitwa mtoto wa Mungu ambaye amezaliwa na Mungu mwenyewe. Je, wewe unasaidia maskini katika kipindi hiki cha COVID? Watu wanakufa corona, watu wanakaa mayatima, wajane wako pale wanalia, lakini wewe wajitosheleza, huwezi kuwasaidia. Yesu anasema zaliwa hili mara ya pili upate kupeana, kwa sababu when you receive Jesus, sasa mali yako yote sio yako, lakini Yesu. Kwa hivyo utaweza kuwapatia wale ambao wanahitaji. Kwa hivyo kitu Yesu alifanya kwa Zakayo, alimuongoza into a new experience. Zacchaeus started knowing how to give, not receiving. Hilo ndio jambo Yesu alimfanyia Zakayo. Yesu akamfanyia Zakayo fundisho la kujua kutoa si kupokea, kwa sababu kabla Zakayo hajashuka, kabla hajampata Yesu, kazi yake alikuwa anatoa ushuru, na kazi ya kutoa ushuru ni kupokea. Kwa hivyo Zakayo, sasa Yesu anasema kwamba he experienced a change in his heart first and fulfilled in him the promise, ile ambayo anasema kwamba tazama nasimama mlangoni pale ninabisha, na mtu akisikia sauti yangu anifungulie mlango, nitaingia kwake nikule pamoja naye, naye pamoja nami. Kwa hivyo Zakayo akaingia katika hapo, alafu akakula pamoja na Yesu, sababu alimkaribisha Yesu langoni pake pale. Ndugu, nataka nikuelezee kwamba you must be able to have a new experience ili upate kutoa, na huwezi kutoa kama unasikia sauti ya Yesu kama hii ambayo ninakuzungumzia saa hizi. Huwezi kusikia Yesu anapita ili upate kujifikisi mahali Yesu ataweza kukupata. And once you have to receive the new heart, ni lazima sasa Mungu mwenyewe akupatie moyo mpya. Kitabu ni Ezekiel 36 verse 26 to 27. I will give you a new heart and put a new spirit in you. Then I will remove the heart of stones and give you a heart of flesh. Then you can be able to move. And you must be able to keep his decrees and his laws. Watu wa Mungu, kama haujajua kutoa, kama haujampatia Yesu moyo wako ili upate kuitwa kiumbe kipya, because whoever who is in Jesus Christ, he becomes a new creation. The Bible records kwamba you are far away and you cannot be able to receive Jesus Christ. Watu wa Mungu, I want to tell you, understand really who was Zacchaeus. Zacchaeus was a Jew, and the Jews were the people of promise, wale ambao Mungu alikuwa ametoa ahadi kwamba ni taifa teule, lakini Zakayo akapuuza hilo, akaingia kuwa mtoza ushuru, akamkataa Yesu ambaye alikuwa amechagua taifa lile. Akasema ni heri nipate kuwa mtu wa mataifa kuliko kuwa masikini. Hata kuna watu wengine Wameamua kuwa watu wa mataifa, wasikuje kanisa, wasitoe zaka, wasitoe sadaka, wasikuje katika vikundi kufundishana mambo ya Mungu, kwa sababu wao wameamua kukaa kustarehe, kurevi, Wao wameamua kufanya yale mambo ambayo hayaambatani na mapenzi ya Mungu. And that was the character that Zacchaeus had. He was a Jew, alikuwa taifa teule, lakini akamkana Yesu. But when he came to realize that Jews were the chosen people, he accepted Jesus Christ and he crossed over, not only himself, together with his wallets. That's why he said, if kama nimemwibia mtu, nitamrudishia mara nne na nusu ya mali yangu nitawapa maskini. Basi nataka nikuulize sasa, are you one of the chosen people? Umewahi kuambiwa kwamba Yesu alikuja akafa kwa ajili yako? Kwa hivyo Zacchaeus was a tax collector. A tax collector katika kipindi na enzi zile ni mtu ambaye alikuwa anajulikana kama mtu wa mataifa, mtu ambaye hakuwa na rafiki, mtu ambaye alikuwa anahesabiwa kuwa mwenye dhambi. Therefore that was the kind of a standard that the man Zacchaeus possessed. Hata wewe kama haujakuja kanisa, kama unanyang'anya, kama una vitini, kama wewe ni mtu yule ambaye anafanya mambo ya makafiri, mambo ya ushirikina. Watu wanakaa katika ushirikina. Biblia inasema kwamba hauna nafasi katika ufalme wa Mungu. Therefore you are like a tax collector. People are seeing you like a publican. And this man was too short. You may be rich but very short spiritually. And God disqualifies you kwamba umefaulu. Zacchaeus wanted to use his wealth to bring the two ends meet together. Alikuwa anataka kutumia utajiri wake ili maisha yake yapate kuwa makamilifu. Lakini Biblia inasema kwamba huyu mtu alikujiona kwamba yeye ni mwenye dhambi. Na zaidi mno huyu mtu alikuwa anakaa Jeriko. Jeriko nimekuelezea kwamba ni mahali ambapo makafiri walikuwa wanakaa, magaidi walikuwa wanakaa, watu wa mataifa, usherati wote na uishi ulikuwa pale Jeriko. Nataka nikuulize, which is your group? Na hao watu mnatembea na wao, mnakula nini? Mnavaa aje? Mnaongea nini? Uenda unakaa Jeriko, unakuwa kanisa lakini uko Jeriko, mavazi yako ni mbaya, vyakula unakula vibaya, wewe ni mwizi. Biblia inaelezea kwamba you are in Jericho and Jesus is passing to meet with you. It's up to you to decide and do what you are supposed to do. You must have to close your masters. Zacchaeus closed the masters. Alitoka katika mikono ya uishi ambaye ni Ibilisi Shetani, akaingia katika mkono wa Yesu Kristo. And he wanted to see Jesus. He had an ambition so much he got to see Jesus. Nataka nikuulize ndugu mpenzi, wewe uko karibu kumpata Yesu Kristo? Kuna historia inasema mtu mmoja aliambiwa akuje kwa Yesu akasema, I'm very young to come to Jesus. Akaambiwa akuje kwa Yesu akasema kwamba I'm very busy to come to Jesus. Akaambiwa akuje kwa Yesu akasema I'm very old to come to Jesus. Hatimaye akamkataa Yesu Kristo. Therefore, nataka nikwambie ndugu mpenzi kwamba Yesu anataka akupate one on one where you are. Fix yourself where you are supposed to be. Yesu anakuhitaji sababu anapita pale. Kupitia kwa neno hili la mtumishi wa Mungu, Yesu anataka kuelezea kwamba anakuhitaji kama vile alikuwa anahitaji Zakayo. Zakayo alikuwa anajipenda zaidi kuliko Mungu. Hata alijipenda zaidi kuliko watu wengine wale. Ndugu mpenzi, nataka nikuambie Biblia inasema kwamba what will a man gain if he can get the entire world but he loses his life? Leo hivi nataka nikuulize swali, ni wangapi matajiri umeona wameshikwa pamoja na mali yao? When you die you will be buried alone. Hakuna kitu chochote kile ambacho utaenda nayo. Kama utaenda zaidi sana ni jeneza na ile shughuli ambayo unasikwa nayo. Kwa hivyo Zacchaeus loved himself more than God and his fellow men. Hata wewe uende unajipenda sana, ile pesa tunakuambia ulete katika madhabahu na katika kazi ya Mungu unakataa, ni kumaanisha kwamba unajipenda sana. And he worked hard to acquire wealth. Watu siku hizi hata wakiambiwa kwamba COVID inaua, wanasema wacha tuende barabarani tukufe pale. Because of poverty, watu wanataka kuwa matajiri. That was the character of Zacchaeus, and they used corrupt means to get more wealth. Ndiposa unasikia nchi yeyote ile unasikia kwamba kuna ufisadi. And which was now the end result about this. Zacchaeus discovered that he was not secure nor satisfied in life. Akajua kwamba he was not secure, akaona kwamba maisha yake hayakuwa katika hali sawa. So he realized that he suffered from the guilt of his former actions. Akaona kwamba alikuwa mwenye dhambi mpaka akasimama na kusema kwamba nimeomba msamaha, pesa ile niliiba yote nitarudisha, pesa ile ambayo nimetoa kwa maskini nitarudisha. Half of my wealth the poor people will receive it, and kama nilimwibia nitarudisha mara nne. By so doing, this man received Jesus Christ, and he concluded that God could not accept him. Zacchaeus knew that God could not accept him, but when he encountered with Jesus one on one, Yesu akasema, even this is the son of Abraham. Therefore, salvation must come to his house, for the Son of God came to save and seek the lost. Basi nataka nikuelezee kwamba Jesus is passing in Jericho. Where you are, if you are not doing the will of God, Yesu anapita pale. Wewe ni kama you are in Jericho. And sasa you are there standing condemned. But come to Jesus Christ, who is the Savior, to remove you from the section of being the chief sinner as Zacchaeus did, and be counted as the son of salvation. Because this man suffered from guilt, you may be suffering from guilt. Zacchaeus, his response, he loved God with all his heart. He came to love his fellow men with all his heart. Akampenda Mungu na moyo wake wote, akapenda watu wale na moyo wake wote. And he changed his relationship with wealth. Instead, he received Jesus Christ. Bensi, nataka nimalizie na nikwambie jambo hili. Kitabu ni Ufunuo 3 fungu lake ni 15. Biblia inasema, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui kuwa wewe hu mnyonge na kipofu na uchi. Biblia inasema kwamba Mungu anayajua matendo yako vile Yesu alikuwa anajua matendo ya Zakayo. Kwa hivyo kabla haujatapikwa kutoka kinywa cha Mungu, naomba crime inasika muturi. Jesus is passing there and come down, so that where you are, come down and dine with Jesus, and Jesus will be able to have your soul as he will be able to win your wallets. But if you stay with your wallets, you are out of Jesus. Kwa hivyo kibeti chako na mali yako yote, hayo ni mali ya Mungu. Kuja kwa Yesu na roho yako yote na moyo wako wote, basi your wealth will come and will be used in the vineyard of God. May God bless you as you plan to cross over. May God bless you as you will be able to respond as Zacchaeus did. Stand amongst the people and say, half of my wealth is for the poor, and kama nimemnyang'anya mtu kitu chochote, nitamrudishia mara nne, na wewe upate kuitwa mwana wa Mungu. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Ni kwa jina la Yesu nimeleta mambo. Tuombe pamoja. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Tumenena neno hili, tumelizungumza neno hili. Wakati Zakayo alikuwa mtoza ushuru, alikuwa anaibia watu, alikuwa mnyang'anyi, alikuwa mtu wa mataifa. Lakini alipokuja kwako, You were able to possess his wealth, na kupitia kwayo akatoa nusu ya mali yake kwa masikini, na zaidi muno wale ambao alikuwa amewanyang'anya akawarudishia mara nne. Ni kumaanisha kwamba he knew how to use his position, what belonged to you, he knew. Kwa sababu even him he became the son of salvation. Nataka niombee dada yangu na ndugu yangu, naye vile amesikia hili neno Mungu wetu. Kuna wale wamejidanganya na ukaa na utajiri wao, lakini Biblia inasema kwamba utajiri kamilifu uko mikononi mwako Yesu Kristo. Hili mara ambapo hakuna uharibifu wowote ile, wala sivyo. Biblia inasema kwamba matendo yetu nayajua, si moto wala baridi. Ni heri tungekuwa moto kabisa tujue tuna uzima wa milele, au baridi kabisa tujue kwamba tumepotea. Lakini kwa sababu tuko ufugufugu, umesema utatutapika Mungu wetu. Tunaomba Mungu turehemu, utusamee dhambi vile ulimsamea mtumishi wako Zakayo. Hata na sisi ni watu wako. Mimi umenitumia kuleta neno hili. Wale wamelipata, Mungu naomba wapate ku close the masters, watoke kwa ibilisi shetani, wakuje kwako, ukule pamoja na wao, na wao wapate kusaliwa na Mungu mwenyewe ambaye alikutuma. Tumeomba kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.